Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki na Minister Hery Inocent. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Minister Hery Inocent, natokea LNI Ministry. Hii ni tafakari ya wiki na ujumbe wetu unasema ushindi uliowekwa tayari kwa ajili yetu. Yaani upo ushindi ambao umewekwa tayari kwa ajili yetu naye Bwana. Kumbukumbu la Torati 33:29 inasema hivi: U heri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako. Na adui zako watajitiisha chini yako, naye utapakanyaga mahali pao pa juu. Tunaposoma Biblia na kurejea ahadi za Mungu alizoziweka na kutuahidi kupitia neno lake, unagundua hapana pahala neno linaonesha mashaka kuhusu ushindi wa wana wa Mungu dhidi ya adui. Unaliona hili pia kwenye mstari wetu wa ufunguzi. Biblia inasema, na adui zako watajitiisha chini yako. Hii inaonesha uendelevu. Watajitiisha maana yake ni kila atakayekuwa anakuja na kushindana kinyume chetu, mwisho wake ni kushindwa. Na ndiyo maana neno likasema katika Yeremia 20:11, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda. Watatayarika sana kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Haleluya! Hili ni hakikisho la ushindi uliowekwa tayari. Usiogope kukabiliana na changamoto, zipo ili zishindwe, ili tumtukuze Bwana Mungu wetu milele yote. Amehakikisha ushindi. Ushindi wetu upo tayari kwa ajili yetu. Acha kulia, sifa na utukufu ni kwake Bwana milele yote. Amen. Fuatana na mimi katika maombi ama ukiri huu ambao unaenda kuusema. Ninayo fahari kuu siku zote katika maisha yangu, kwa maana Bwana Yesu amenishindia, anaendelea kunishindia kila itwapo leo. Ushindi wangu umeweka tayari, adui hana nafasi ya kunishinda. Siku zote mimi ni mshindi. Nipo na Bwana Yesu katika kila jambo. Yeye ndiye nishindiaye. Sitaogopa chochote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukawe na wiki ya baraka, mtu wa Mungu. Ubarikiwe.